Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hizi video zetu, kitu nitakuomba tu ujiabonner, subscribe ndugu yangu, usione video bila kusubscribe. Ona video, subscribe, comment nijue wapi unanifuatilia, like, ushare video itasaidia mtu. Tunakuletea habari za ukweli tena ziziko vérifiées. Hapa kwa hii chaîne yetu hakuna ubaguzi wa rangi wala kabila. Tension iko yulu sana leo Uvira, masasi imelia, maversion iko mingi sana yenyewe imesemeka kuhusu masasi ya Uvira. Sababu kubwa ya masasi inasemekana kama ni gari, donc magari yenye ilikuwa iko nabeba amo Banyarwanda. Sagisi niko nasikia information, sijue ukweli. Gari zilitosha batu, sijue kama ni Rwanda kama ni Burundi, habatuambie vya kweli kama bilikuwa e. Bale batu ni banaume balikuwa banayala ndani ya bisi, zile mabisi zikaingia. Sasa kukakuwa incompréhension kati ya bazalendo na FARDC. Bazalendo banasema hapana, unaya kama mwa hii Uvira biko napenda baingie, donc tuseme M23 ko napiganisha ingie. Sasa koma hii gari hizi magari mabisi zinaweza kuyala banaume bopeke tu biko ndani ya nini ya mabisi. Sasa incompréhension ikaingia kati ya bazalendo na FARDC, mara moya njo bakasambala na kuanza kupiga masasi. Masasi kalalamika, donc masaa kabisa ya kusabia masasi iko nalia. Problème ni juu ya zile mabisi zilikuwa zinayala amo banaume. Lakini nataka tufate video kidogo tusikie, peut-être mu video batakao wametuambia nini njo yenye inaendeka Uvira, sababu hii niko nasema ni vitu tu vyenye mtu anaita anasema na anatuma mavoice, lakini ukweli si ujue. Maybe tufate kwa hii video tusikie nini njo yenye ilisababisha masasi inalia Uvira.
Nakuja kwa Mheshimiwa Komanda Rejo wa hapa Msidi Kivu Uvira, pamoja na komanda sektere na wale wazalendo wa kamanda wa kizalendo ambao wako wanatembea nyuma ya FARDC. Mimi hapa kwa majina naitwa James Waba James Fyeka Adui. Leo nadhani watu walisikia mambo ambayo yamepitika hapa kwetu Uvira kupitia Wanyarwanda ambao walikuwa wakitoka Burundi. Hatujui kama wanatoka Burundi, kama wanatoka Rwanda, hatujui. Tunapenda kuambia wakaaji wote, population yote ya nchi ya Kongo ya kwamba leo hii siku ya kwanza leo kulisikilika midundo ya masasi leo hapa Uvira. Tulifanya kazi kama vile ya kizalendo, lakini kuna watu ambao wametrahir, kuna wazalendo ambao wametrahir na kuna FARDC ambao wametrahir. Napenda kumwambia komanda rejo, komanda sektere wa Uvira, sisi ni wazalendo ambao wako wanagombania nchi yetu ya Kongo. Tunampa komanda rejo Minga Zari, tunampa na komanda sektere Minga Zari kwa kuingiza Wanyarwanda hapa Uvira. Wanyarwanda wametuua zaidi, wameua rahia, wanaua na wanajeshi wa FARDC na wazalendo pia. Huzuni kubwa kuona Wanyarwanda wamekuja na magari kutoka Burundi. Ni Wanyarwanda wa kiume, hatujui wako wanaelekea wapi. Sisi wazalendo tunafanya kazi kuwashimamisha, tuwakontrole. Mshangao mkubwa kusikia kuyaona FARDC inakuja na magari mengi kuja kudefendre Wanyarwanda na ni M23. Na ndiyo maana mumesikia midundo ya mabunduki nzito nzito hapa Uvira. Ni sisi wazalendo ambao wamefanya ile kazi. Ninapenda kumwambia komanda rejo na komanda sektere wa Uvira. Mimi naitwa kwa majina ya James Fyeka Adui, ni kamanda wa mvuma ya MPDAC. Sisi tutaendelea kuwasaka wahuni wote ambao wamekuja kuangamiza wakongomani wote. Ikiwa na nyinyi mko pour na M23, komanda rejo na komanda sektere, hatutakubali sisi wazalendo. Tutafyeka yeyote ambaye iko pour na M23. Hatuwezi kukamata Wanyarwanda wenye wako naua watu kiolela, wanaua FARDC na wababa zetu na wamama zetu, wababa zetu na wamama zetu. Kisha wewe komanda rejo, komanda secteur upane autorisation ya kuautoriser eti Wanyarwanda waingie Uvira, wanapita frontière ya Burundi, Mpaka Uvira, wanatoka Kavimvira yote tunawakamatia Mulongwe. Mheshimiwa Komanda Rejo, Mheshimiwa Komanda Secteur, ukiendelea tena mwa hii façon hatuko pour na wewe, na tunapenda kurappeler gouvernement yote nationale ya Kinshasa kuambia ya kwamba hawa wanajeshi mmetuletea hapa wa FARDC wakisubutu tena siku wengine tunakamata Wanyarwanda wanakuja kudéfendre Wanyarwanda, wale wote tutawafyeka na kuwapiga vikali, kwa sababu hatuogopi na tuna nguvu za kufanya kazi. Tuko tunaheshimu tu serikali yetu, lakini haioni. Na FARDC iko natudanganya kwamba tuko pour na wazalendo, kumbe iko corrompu, iko na défendre M23. Leo M23 ina déborde milima yote ya Uvira huko Mwenga, Kageregere, mpaka Minembwe wako na déborde. FARDC haifanyi kazi. Sisi wazalendo sisi ndio tuko tunafanya kazi bila mshahara, tunagombania nchi yetu, hatulipwi. Sisi ni raia ambao wamekuja kutetea nchi yetu, lakini mshangao mkubwa tuko tunaona FARDC tukikamata M23, FARDC inakuwa déjà pale kudéfendre FARDC, M23. Tunaomba serikali yetu, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Kongo pamoja na serikali yote, sisi wazalendo tutafyeka adui yeyote wa nchi yetu ya Kongo. Ninapenda kuambia serikali ya Kongo hapa Uvira kwenye tuko sisi wazalendo hatupokeaki, tuko tunakula kwa yasho yetu. Sasa tunataka kukamata uamuzi. Uamuzi tutakamata leo. Watumishi wa serikali ya hapa Uvira walikimbia makazi, wamoja walienda Tanzania, wengine Burundi, sijui wengine wapi. Mshangao mkubwa tuko tunaona wenye walikimbilia Burundi wako wanatoka Burundi wanakuja kutumika makazi ya hapa Uvira, kisha wanaenda kulala Burundi, kama vile gouverneur na wengine hawalalaki Uvira, wanalalaka ndio Burundi. Lakini sisi wazalendo tuko tunakula kwa nguvu, kwa yasho, hatupati mshahara. Tunawaambia serikali yetu kwa sasa tunataka fanya kazi, hatutaki tena yule mtumishi yeyote wa hapa Uvira ambaye iko nalala Burundi aje kutumika hapa Uvira kisha apate franga zake aende zikulia Burundi.
Ile ni version ya kwanza, lakini tufate kingine ka video kadogo tusikie version ingine banasema ni juu ya masasi ya Uvira.
Bataimaliza. Suna déjà azwa mule ile pick up ya
Na général ashakuye kosa.
Général shafika pale.
Hapa ni dossier Banyamulenge. Banyamulenge wanatoka Burundi wanakia ukilio, njo ba wazalendo wanawabloquer, banapenda wawapeleke kubaze yao, nao banakatala, njo basoda FARDC banafikia, njo banaanza débattre dossier, njo byebiko hapa saa hii. Masasi litafuta lia mais c'est comme si bako banasikilizana, hakutalia tena masasi, njo hivyo, njo dossier hiyo.
Hii ni version ingine, naweza tunasikia gisi huyu kaka anasema kama Bamulenge wenye banaishi sijui kama Burundi njo balikuwa na magari kukilio, sijui kama ya mtu wabo kama ni mtu gani, njo sasa bazalendo walikuwa napenda bacheke gari kwa kuwa gari ilikuwa inayala batu ba mingi, donc ni sijui kama ni mabisi ilikuwa inayala batu ba mingi. Sasa bazalendo balipenda bacheke gari, bo habakupenda, njo FARDC kakuya. Donc ile FARDC kakwa sasa inakataza. Donc FARDC ilisema musiguse gari, bazalendo wanapenda bacheke gari, njo kwenye incompréhension iliingia, masasi ikalia. Donc tension ilikuwa nguvu sana, lakini nafikiri après midi bilikuwa vimeisha, vimepunguka na waza balipatana.
Basi ile njo hali ya Uvira. Vraiment Uvira leo, journée ya leo haikukuwa bien, sababu kweli masasi inalia sana, masasi inalia sana na vurugu imekuwa ya mingi, batu bamepoteza mabito yabo, abakomersa ba kidogo kidogo, unayakwe masasi iko nalia, batu banaendaka na kimbia kimbia. Donc wakati wasiwasi iliingia, batu bamepoteza vitu yabo. Njo gisi Uvira vitu vilikuwa lundi. Mapambano makali sana inaendelea mteritware ya Mwenga. Saa gisi mulisikia hizi habari zenye bametia mobongo ya mingi, maana yake batu abajiretrouve tena. Habari iko hivi, selon information yenye natoka kule ku territoire ya Mwenga inasema kama huyu shefu wa sijue kama shefu wa Twirwaneho, kama Twirwaneho Red Tabara na ile coalition ya M23 yenye iko kule anaitwa Sematama. Huyu Sematama, kufuatana na information yenye natoka kule, alimuita Aloise. Huyu Aloise ni shefu wa Red Tabara wa kutoka Burundi, njo alimuita juu bakutanie Muramvya. Kisha ule nani ule shefu wa Red Tabara ule kama njo Aloise akaenda bakakutania Muramvya, bakapanga na mipango yenye biko napanga ni kwenda kukamata Uvira. Donc souci yabo ilikuwa ni kudéborder côté ya nini ya territoire ya Mwenga, baone gisi batashuka Uvira, njo bakwe kupiga Uvira. Lakini sasa huyu Aloise shefu wa Red Tabara kama wa Burundi alienda kule, bakakutana na ule shefu wa Twirwaneho kama njo Sematama, bakapanga. Kisha iliomba huyu Aloise apate majeshi, bakamupa majeshi pale yenyewe alienda nayo. Wakati sasa alikuwa naenda, ilikuwa naomba adéborde apitie kumungine yenye banaita Bilenda. Sasa kule kwa ile mungine ya Bilenda juu bakutanie Muozi, bakutane na benzabo bengine Muozi kama Muozi, njo sasa baende bapige Uvira, njo souci, manake njo objectif yenye ilikuwa. Donc bakicontrôler haut plateau itabapatia accès ya kwenda fasi yote Kalemie na fasi ingine, donc batasonga mbele mpaka Katanga. Sasa wakati huyu Aloise shefu wa Red Tabara mwenye alienda kubeba majeshi yenye alitoka nayo kule kwa Sematama, sawa gisi balipanga, njo alienda. Wakati anaenda iliomba adéborde baende bachomokee Bilenda, kumungine yenye banaita Bilenda. Wakati balipita pale Bilenda, njo balikutana sasa na huyu shefu wa polisi alikuwa anaenda anafanya sijue kama ni patrouille kama ni vitu gani, donc vya kisoda mtu hawezi jua. Njo sasa bakakutana naye pale, bakafiatuliana masasi, bakamuua yeye na bakaua soda mwingine mwalikuwa naye, manake escorte wake. Vile njo vitu bilikuwa, manake njo version ya bien yenyewe benye biko pale banaituma saa hii. Sasa après kumuua kiongozi wa polisi na escorte wake, njo bakabeba sasa batu mumungini, paske huyu commandant alikuwa commandant wa Itombwe. Njo bakabeba sasa batu mumungini, bakaenda nabo, bakaingia nabo mupori, bakaenda mpaka mwa ile mungini la Malama, kama la Malama kule la Malama kwenye balienda, njo kule sasa FARDC bazalendo balianza kufatana nabo na kufatana na information yenye natoka kule, ilipare bale batu 10 wenye bali babeba bakaenda nabo kule, bamoya bawili bali batoroka bakarudia. Lakini sasa information haiyakuwa claire, sababu bamwa banasema o bale benye balibakia balisha kufa, donc hawa barebelles balibaua. Bengine banasema hapana, nini information haiyakuwa ya mzuri. Lakini sasa FARDC na bazalendo bamebafata, njo biko nafatana nabo, njo kule kuko mapambano ya grave, njo ile masasi na mabombe yenye iko nasikilika mumungine yenye banaita la Malama. Sasa après bo kwenda kule sasa njo balitumikisha sasa maréseaux sociaux. Shumunaya kama bo biko na maréseaux sociaux ya mingi, bo haiko saba Kongole benyewe benye banachaka nini ma plateforme ya kufata information ya kweli, banaenda kutafuta information ya bongo ya Banyarwanda ya kubatia amo wasiwasi, njo nye banaendaka nafata. Tushabambia abenzetu bako na maplateforme ya mingi na nchi yabo ya Rwanda inatiaka franga ya mingi sana, inapatiaka naba ma TikTok pesa juu baendelee kusambaza uongo. Njo balisambaza uongo, tumekamata Lubumba nini haut plateau yote kwa mikono, njo batu wakakuwa muwasiwasi, sino hakuna kitu. Na saa hii niko nakwambia information inatoka kule, bazalendo biko naomba aide, sababu banasema kama balisha baencercler bale barebelles banabakia katikati, donc habana kwa kwenda. Lakini sasa bale barebelles bako napata renfort, mnaya kama kila wakati renfort ko natoka inaenda.
Njo banani bazalendo bako nalomba nabo renfort juu bende baba kama ni kubakamata babakamate mara moya bishie kule. Lakini sasa unayabia FARDC, unayabia nchi yetu binakuwaka tu ovyo ovyo, ni vitu wenyewe habieleweke, hauko naelewa kama l'État inexiste. Wakati ingine mtu kuna waza kama hivi vitu gisi biko naenda, peut-être l'État njo nacheza hii mchezo juu hivi tuko naona njo hivi hivi tulikuwa tuko naona wakati ya Kabila. At least leo bazalendo biko napata ile nguvu ya kutetea hata mavillage yabo, lakini wakati ya Kabila vilikuwa tu hivi hivi tubatu kunaona tu tubatu tumwa hivi tu hatuna nguvu, unasikia tu FARDC nakimbia, kumbe kuko kope yenyewe napitaka kule ya ajabu, na ile kope sinaendelea mpaka leo. Nataka ufate video usikie vyenye ukaka ana démissionner, donc usikie sababu zenyewe zinatuma na démissionner ku polisi Kinshasa.
Bonjour, je me présente, je suis le commissaire principal Mbosso Kazadi Junior. Je suis S2 à la Légion nationale d'intervention. Je viens aujourd'hui faire cette vidéo pour annoncer, puisque j'ai déposé ma démission, je crois qu'elle a été refusée, mais je viens le dire devant toute la communauté congolaise, où qu'elle soit dans le monde. Je démissionne par rapport à tout ce que je découvre dans cette police. Le chef de l'État veut un changement. Le chef de l'État veut que les choses changent. Mais les choses ne changent pas. L'insécurité qui règne dans la ville-province de Kinshasa est une affaire dramatique. Les raisons qui me poussent à démissionner, c'est tout ce que j'ai découvert dans cette police. Dans cette police, on ne veut pas donner du travail à ceux qui veulent vraiment mettre fin à cette criminalité. On ne veut pas donner les fonctions adéquates aux gens qui ont cette capacité, mais on laisse fonctionner la police avec des gens qui sont nullement capables de pouvoir résoudre ce fléau. Les criminels aujourd'hui sont en puissance dans la ville-province de Kinshasa et un peu partout dans la République démocratique du Congo, suite à leur alliance qu'ils ont fait avec la police. Les policiers les protègent. Lorsque vous les arrêtez, vous les mettez aux dispositions de la justice. Ils disparaissent du district, ils disparaissent du commissariat. J'ai des exemples, j'ai des vidéos que je peux montrer où des gens qui ont été condamnés dans des audiences foraines qui sont aujourd'hui en liberté. On leur pose la question, qui vous a libéré? S2, on vous pose la question, commandant district, qui vous a libéré? Bah, libéré nga na IPK, on m'a libéré là. Alors, c'est un peu décourageant. Alors, moi, j'ai décidé de démissionner pour ne pas participer à ce que moi j'appelle un génocide. Je ne veux vraiment pas y participer. Je démissionne et je préfère retourner à la vie civile, me concentrer à autre chose et trouver autre chose à faire. Voilà pourquoi je démissionne. Le numéro 1 de la police, le général Alonga Boni, a donné la marche à suivre. Mais tous les données qui lui sont données sont erronées. Je vous donne la preuve, les opérations qui se font de bouclage, de tout ça, ce sont des opérations non ciblées. Si ce sont des opérations ciblées qu'ils vous présentent, comme nous l'avons fait dans ce bureau ici, telle personne, il a tué telle personne, voici les plaignants. Telle personne a coupé le bras de telle personne, voici les plaignants. Nous avons donné dans ce bureau ici les premiers condamnés dans le district de Funa. Nous avons démantelé BG, Bomaye, tout le gang, plus de 32 personnes qui ont été condamnées. Nous avons démantelé le trafic de faux billets. La dame est dehors, elle continue à travailler. Alors nous, ça ne nous arrange vraiment pas de pouvoir continuer dans ce système-là. Voilà pourquoi moi, je démissionne de la police. J'ai dit et je vous remercie, en espérant que ce message arrivera au numéro 1 de la République, le chef suprême, le commandant Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, enfin qu'il puisse vraiment prendre des mesures pour redresser cette police. J'ai dit et je vous remercie.
Banduku, munasikia video ya huyu kaka amedémissionner ku polisi suite ya bwizi. Bashefu ya polisi benye biko muvile balishaka ikala pale, bashafanya alliance na bamwizi, baendake bauwake batu, babaleteake pesa, bagabulanake. Donc balishafanya coop moa hivi, ile coop ya anaenda anafanya kule madégâts, anakuya anampatia, anagabulana na shefu wa polisi.
Kumufunga batamufunga, lakini wakati batamutia mukasho pale 2 3 jours anamulibérer, anaenda. Banduku, hii nchi itatengemalaka je? Banduku, ata njo muko nasema, ata njo muko nasema, si munaona kama Bakongole vraiment sie bote tuko coupable ya mateso yenyewe iko napitia ndani ya nchi yetu. Angalia bitu vyenyewe. Mimi nampenda sana ukaka, njo ya kwanza kuona mtu anakatala kuingia mu maaffaires moya ya gizagiza, maaffaires moya ya kuzurumu batu. Uko naona mutu bataua ndugu yake, anaenda kustaki ule criminel juu aligabulana pesa na chef wa polisi. Ule chef wa polisi batamutia siku kidogo, banamufungula, banamuacha. Huyu mutu anabakia mkuhangaika, ndugu yake balimuua, justice hakuna kitu. Kumbe ile ile justice njo iko na nini? Iko na protéger bamwizi, iko na protéger bauaji, iko na protéger batu babaya. Uniambie, uniambie we peke kama hii nchi itatengemala kabisa. Kisha unasema sema o Bakongole bako na conscience. Hakuna conscience. Bakongole bako na problème moya, ukisikia ukisema bya Rwanda banapiga mikono, pale unasema mzuri. Ukisema bya Nangaa na batu yake ba M23 banapiga mikono, batu benye abapende M23. Benye banapenda M23 banakutukana, banakugangia, banakutishia kukuua. Lakini pia ukisema bya gouvernement kuko benye banakutishia, bengine banakatala. Sasa banduku, tutaendeleaka tu kulalamikaka tu makosa M23 Rwanda, M23 Rwanda. Si munaona kama hii nchi nyie benye Bakongole njo muko naiua? Kama muko nafanya hivi ndani ya nchi yenu, exemple gani, exemplaire gani yenye mutapana inje? Nini yenye utasimama mbele ya baétranger waanze kusema oh, na sie tuko na hivi na hivi? Hata kama mpende kusema, hii si ni haya sana yenye mko naletea inchi? Inchi tuko na yua sie peke. Sasa étranger atakuya na kutukana, unalalamika, oh, étranger, étranger. Ni kukosa akili. Batu benye banaishi na bwizi tu, il suffit bampatie tu kaposte. Donc Congolais anakuwaka na target tu, anatafuta kaposte juu ya kwenda kuiba. Donc target yake ya kabambi ni kuiba tu. Iko na kabisa hapa, nikipata poste fulani kukazi fulani, vraiment anaanza panga, nitajenga nyumba, nitafanya. Hacalculer salaire yenyewe batampatia, iko na calculer kwenda kuiba. Sasa kama una calculer bwizi, kisha weye utasimama mbele ya baétranger benye unakuta kule kuinchi yabo, hata kama bwizi iko ya marque moya hivi yenye hauwezi kuelewa. Kuko makosa zenyewe ni makosa zenyewe weye tant que chef wa polisi hauwezi kuingilia kati, uanze kula makuta ya mtu mwenye aliuana, kisha umukimbize na unabakia uko libre. Aba batu si balikuwa batu ya kubakamata, kubafunga, kubacondamner à mort mu place ya batu benye aba babandits benye biko nafanya hii madégâts. Vraiment, batu banawazaka bwizi tu. Ni huruma sana, eh? Vraiment ni huruma sana. Nampenda sana ukaka. Njo ya kwanza tunaona mtu anadémissionner. Juu naye kama angependa kuparticiper, angeparticiper, naye angekula mafranga. Anaona asema hapana. Nawaza hii ni exemplaire moya yenyewe kila Kongomani anapasha kuona. Kama unaona kazi haiendeki pale, kwa ile kazi binashindikana, démissionner.
Kumekuwa na maandamano ya wanafunzi jijini Nairobi hii leo kushinikiza